Count kutoka leo wiki 2 mtaona miwa inaenda kwa hiyo factory kuanza ka. Na Raila ameniambia ako committed, hata saa akiwa president iende kwa Supreme Court hawataweza hiyo mpaka factory ifanye nini, ikuwe revived. Lakini hataki Mumias ianze kwa sababu ikianza hatakuwa na nafasi ya kutoa sukari kutoka wapi? Nje. Mnasikia hiyo? Kwa sababu sukari ya nje iko na faida kuliko sukari ya hapa. So ni business war. Sasa hiyo case iko katika Supreme Court, lakini Court of Appeal iliallow Sebi kuendelea. Saa hii anaendelea. Stima, watu wa power wana claim 1.2 billion ambaye ni ile pesa ambayo haikulipwa. So wakasema huyu alipe milioni 500 ndio power ije. Nikaenda Nairobi kuona waziri ambaye anahusika na mambo ya power. Sasa tukaongea, kamwambia deni na wale walitoka, huwezi kuleta deni kwa mtu ule mpya ambaye anaingia. So wakakubali hapa, power ikarudishwa. Saa hiko tuko na power hapa. Juzi pia tumekuwa na wale watu walifanya weighbridges maintenance, wana claim 37 million shillings ya maintenance and what, hii ya Navakholo ingine sijui iko wapi. Sasa wanapinga huyu mtu mpya hawezi kutumia hiyo mpaka alipo hiyo. Tena nikawaita, wamekuwa kwa ofisi yangu wiki iliyopita, tukaongea hayo mambo, nikawaambia mimi naenda kuwa kwa National Treasury. Nikiwa huko mimi nitaona hiyo deni imefanya nini, wamekubali wawachane na hiyo nini iendelee.